Mvua kubwa huleta hasara kubwa kwa familia nyingi katika vitongoji duni, kwani baadhi ya nyumba zilizojengwa vibaya huruhusu maji kuvuja kwenye paa za mabati au kumomonyoka kutoka ardhini. Katika mitaa ya Kibra na Soweto, wakazi wengi wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kuharibiwa na mvua na kulowa maji. Kwa wale hawana mahali pa kwenda, wamesalia kwenye maboma yao. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Katika mtaa wa Kibra, mvua kubwa imesababisha uharibifu na hasara kubwa kwa takriban watu 500,000 ambao wanaishi katika makazi hayo. Wakati wa msimu wa mvua, vichochoro vya Kibra hubadilika na kuwa mikondo ya udongo mwekundu, takataka, kinyesi na vipande vya plastiki. Nyumba nyingi za Kibra zimejengwa kwa matope na mabati ambayo huvuja kwa urahisi mvua inaponyesha. Kutokuwepo kwa mifumo ya udhibiti wa taka kunamaanisha kuwa mvua kubwa husababisha takataka kusombwa kutoka kwa kinamasi hadi barabarani huku ikipitia kwenye makao ya watu. Wakati wakazi wakihangaika kustahimili madhara hayo, wanawake na watoto wanaoishi Kibra ndio huathirika zaidi.
Sara tu.
Sara Atieno, mama ya watoto watatu, ameishi hapa tangu mwaka wa 2005. Nyumba yake kwa sasa haikalikiki kwani imeloa maji.
Lakini kukinyesha tunaathirika vibaya sana. Tunakaa tu hivi hivi, hata kukinyesha huna amani, huwezi lala, unashinda kama umekaa siku mzima.
Sara ana mtoto wa miezi 7 tangu mvua ya El Nino ianze. Mama huyu ameteseka sana kumstiri malaika wake.
Mtoto amegonjeka, hata bado ndo namshughulikia, nampeleka hosi.
Tunakutana na John Otieno, naye pia ameathirika sana. John ambaye ameishi Kibra tangu mwaka wa 2002 anasema hajawahi kushuhudia mvua kubwa kiasi cha sasa. Nyumba yake iko karibu mita 2 kutoka ukingo wa mto.
Kuna time maji, mvua ikinyesha showground, ikipasua ile damu ya showground, hiyo maji hukuja mingi. Kiwango inanizuianga mimi mwenyewe hata nikitaka kutoka nje nashindwa juu hapa inageukanga ni maji inapita. Sasa inabidi ukae pale juu ya mawe paka maji ipunguke.
Saa zingine ikinyesha unapata inabidi lazima tu mbebe vitu mtoke. Hata hii ya juzi imenyesha ikabidi tutoboe toboe hapa ndo at least itoke maji itoke nje. Majirani ikabidi hata saidie kuweka tu vitu, lakini sasa gava unapata haikuji hata kusaidia kitu yoyote huku.
Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa katika vitongoji duni vya Soweto huko Kayole yamewalazimu wakazi kuhama makwao. Amina Wanjiru anajaribu kupita katika sehemu iliyojaa maji. Mama huyu anasema ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 20. Nyumba yake inaelea lakini hana pa kwenda, inabidi waendelee kukaa papa hapa pamoja na wajukuu wake watano.
Wakati wa mvua inatuletea shida, kwa kulala ni shida. Sasa tunabidi tu tunalala hivi kwa maji na watoto. Sewage zinatukuta tena zinalipuka zinatupata kwa nyumba. Hiyo ndio mashida ile sana tuko nayo hapa.
Maji taka yanasalia katika mitaa mingi kupitia makazi duni wakati wa msimu wa mvua na hivyo kusababisha hatari kubwa kwa afya ya wakazi.
Like watu wa sewer na kama wanasema wameshindwa. Sasa unashindwa, mtu wa sewer akisema ameshindwa, what about us? Si wenyewe tutafanya nini? Tunajaribu kujifungulia hizi manhole zenyewe tunashindwa. Ha? Gari ikikuja every now and then ati flashing, gari ya flashing ikikuja imeharibika. So unashindwa, what's that?
Rose Wangoi, NTV.